Kwanza tunamshukuru Mungu, watumishi wote wako salama na madhara tujafanya tathmini, lakini ni ghorofa ya 5 na ambayo inaonekana imepata madhara. Lakini pili ni washukuru sana watu wa zimamoto, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Mmeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kufanya. Limetokea tatizo, ni nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena baadaye. Kwanza rekodi nyingi za walipa kodi hazikai floor ya 5, zinakaa floor nyingine. Kwa hiyo kule juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi na kulikuwa kuna conference room. Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operation za hapa hazitazuia kuendelea. Tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya 5, kwa unakaa floor nyingine.
Leo hii majira ya saa 6:14 tulipata wito wa moto tukielekezwa kwamba kuna jengo la TRA linawaka moto. Wapiganaji wetu mahiri mara moja waliweza kuondoka kituoni na ndani ya dakika 5 tukawa tumefika katika eneo la tukio, na kama mnavyoona tulikuta floor ya mwisho kabisa ndio inaowaka moto. Kwa hiyo tulifanya jitihada za dhati katika kuunganisha kwanza vikosi, kuongeza nguvu, na hapa mnaweza mkaona kuna magari ya aina mbalimbali. Kuna gari la ngazi turntable ladder ambalo pia limetumika kuzimia moto, lakini tuna magari ya kawaida haya ya kuzimia moto. Magari hayo yametoka katika mikoa ya kizimamoto Temeke, Ilala pamoja na Kinondoni. Kwa hiyo tukashambulia moto ule na tumefanikiwa kuudhibiti moto huo, na mnaweza mkaona jengo la upande wa pili limesalimika kabisa, lakini mnaweza kushuhudia namna ambavyo wapiganaji wameweza kufanya kazi yao nzuri kabisa, ambapo hata floor zingine hazijaweza kupata madhara ya aina yoyote. Kwa hiyo tunashukuru, tunaendelea kuwasihi wananchi pale ambapo wanaona tukio la moto au janga lolote kupiga namba yetu ya dharura kwa haraka, namba 114, na sisi tutaweza kuja kwa haraka. Huduma ya kuzima moto ni bure. Huduma hii ni bure, sio tu kwa taasisi za serikali bali kwa wananchi wote. Kwa hiyo tunaona ambavyo shughuli zinaweza zikaendelea kuanzia sasa.